Israel imesema mwili wa mateka Shiri Bibas haukurudishwa kutoka Gaza. Jeshi la Israel limethibitisha kupitia vipimo vya kitabibu kuwa mwili uliorejeshwa na Hamas siku ya Alhamisi haukuwa wa Shiri wala mateka yoyote anayejulikana. Hata hivyo, miili ya watoto wake Ariel mwenye miaka 4 na Kfir mwenye karibu miezi 10 pamoja na mateka mwingine Oded Lifshitz ilitambuliwa rasmi. Israel imeituhumu Hamas kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano na imesisitiza kuwa mwili wa Shiri Bibas pamoja na mateka wengine waliobaki lazima warejeshwe. Hamas bado haijatoa tamko rasmi kuhusu madai haya ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani vikali hatua ya Hamas na kuahidi hatua kali. Tutachukua hatua thabiti kuhakikisha tunamrudisha Shiri pamoja na mateka wetu wote walio hai na waliokufa, na kuhakikisha Hamas inawajibika kwa ukiukaji huu wa kikatili na wa kishetani wa makubaliano, amesema Netanyahu katika taarifa yake ya leo. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, jeshi la Israel IDF liliandika kuwa wakati wa mchakato wa utambuzi ilibainika kuwa mwili mwingine uliopokelewa haukuwa wa Shiri Bibas wala haukuendana na mateka yoyote aliyekuwepo. Ni mwili usiojulikana na mtu asiye na utambulisho. Netanyahu alisema pia kuwa Hamas imeonyesha unyama wa kiwango kisichoweza kuelezwa. Alikashifu kwa kile alichokiita unafiki wa kutisha, akisema kuwa badala ya kurudisha mwili wa Shiri pamoja na watoto wake wadogo, Hamas iliweka mwili wa mwanamke wa Kipalestina ndani ya jeneza. Mume wa Shiri, Yarden Bibas, aliachiliwa huru mapema mwezi huu. Jukwaa la familia za mateka lilisema limepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa kuwa mwili uliopokelewa Israel haukuwa wa Shiri Bibas licha ya Hamas kudai hivyo. Matakwa yetu kwa serikali ya Israel ni kupata njia sahihi ya busara na haraka zaidi kumrudisha Shiri na mateka wote, ilisema taarifa ya jukwaa hilo. Mpaka sasa hatujui hatma ya wapendwa wetu waliobaki mikononi mwa wauaji hawa, waliongeza, huku akitoa wito kwa Israel kuchukua hatua makini dhidi ya ukiukaji wa makubaliano. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameilaani Hamas kwa kuonesha mili na majeneza ya mateka wa Kizayuni kabla ya kuwarejesha Israel. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, marehemu wanapaswa kushughulikiwa kwa heshima bila mateso au fedheha, huku heshima kwa familia zao ikizingatiwa, aliandika Guterres kwenye X. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.